Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuwashukuru wale ambao wameandaa kikao hiki ili tuweze kusaini vitabu, lakini na kuwasalimia na kusema maneno mawili matatu. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu zenu na Mheshimiwa Mbunge, tuwashukuru pamoja na viongozi wetu wa chama kuongozwa na mwenyekiti wa chama wilaya. Asanteni sana kwa kutupa forum hii. Mimi nitazungumza machache hapa. Mmeomba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye sekta ya ujenzi, yale ambayo tuliahidi kwenye ilani yanayohusu sekta ya ujenzi, msiwe na shaka. Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wake mnapoona tumeshuka kwenye wilaya zetu, mnapoona tumeshuka kuja kuzungumza na nyinyi kikao muhimu kama hiki ambacho waheshimiwa madiwani mpo, wakuu wa idara mpo, nyinyi ndio watekelezaji kwenye grassroots, maana maendeleo yanafanyika kwenye kijiji au kwenye mtaa. Na ukizungumza maendeleo kufanyika kwenye kijiji au kwenye mtaa, umemaliza, uwe ni mjini na vijijini, ama uko kwenye kijiji ama uko kwenye mtaa, na nyinyi ndio frontline, jeshi la Mama Samia, mkiwa kule kusimamia maendeleo ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na wapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Niwaombe kitu kimoja, umoja na mshikamano. Sasa niende kwa yale ambayo Mheshimiwa Rais amenikasimisha niyaseme kwa niaba yake. Mmesema hapa barabara ya Ibanda Kajunjumele, na ikifika kuna sehemu inaweka junction kwenda Kiwira Port au bandari ya Kiwira. Maana nikisema Kiwira Port mnaweza mkasema huyu mtu wa Kagera na Kiingereza hiki. Bandari ya Kiwira na bandari ya Itungi, pale kwenye junction kilomita 6 kwenda bandari ya Kiwira, na kutoka kwenye junction kwenda Itungi kilomita 4. Mheshimiwa Rais, fedha za kujenga barabara hii alishazileta Wizara ya Ujenzi, na kupitia manunuzi tukampata mkandarasi, na taarifa nilizonazo ni kwamba mkandarasi huyu ni kama tunambembeleza bembeleza. Sasa Mheshimiwa Rais Samia amenipa dawa, nikikuta wakandarasi ambao ni wababaishaji nachukua hatua pale pale, na ndio maana nimekuja hapa Kyela, naenda kuangalia haya ambayo mmeniambia. Nikiwa site nitajua nafanya nini, lakini timu yote ya TANROADS niko nayo na wananijua kwenye usimamizi wa mikataba ya majenzi ya barabara, madaraja hapa nchini. Hatutapepesa macho kuchukua hatua kwa wale makandarasi wazembe. Mnajua Wanakyela, kiu yenu ni barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami, Ibanda Kajunjumele, kwenye bandari hizi mbili. Mheshimiwa Rais amehakikisha kwa kujua umuhimu wa Wanakyela na mahitaji ya barabara hii, fedha imepatikana. Kwa mkandarasi huyu ajipange, ama kwenda kwa mujibu wa mkataba unavyotaka, ama kukaa pembeni, mlete mchapakazi aje akamilishe hii barabara ili Wanakyela mpate hiki ambacho mliomba Mheshimiwa Rais, na yeye kwa upendo wake kwa Wanakyela akahakikisha fedha zinatengwa kwa ajili ya hii barabara. Jambo lingine, najua ipo barabara ambayo Mheshimiwa Jumbe pamoja na Mheshimiwa Godfrey Kasekenya, naibu waziri wa ujenzi, mmekuwa mkiipigania, barabara ya Isongole, Kasumulu, Ipyana mpaka Katumba Songwe. Barabara hii ina kilomita 114.3, mabilioni mengi, lakini Mheshimiwa Rais kwa kujua umuhimu wa barabara hii ambayo inaunganisha Kyela na kule Songwe Ileje, Mheshimiwa Rais alinielekeza nije nijiridhishe na hatua za awali. Tukitoka huku, Mheshimiwa Jumbe na Mheshimiwa Kasekenya, mkiona tuko na Mheshimiwa Rais makandarasi wanasaini, mjue pochi la Mama Samia limetema na hii barabara tunakuja kuijenga kwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa Ali pia amelisema hapa, lakini amekuwa akininyima usingizi toka nimeapa, nimeapishwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Barabara hii ambayo ameitaja, kuna kijiji ambacho kinafata kilomita 6.5 kutoka pale Matema, lakini kwa sababu ya usumbufu wake na mimi nikakaa na wataalamu wangu hapa, tunafanyaje barabara hii ili tuweze kuifanya kwa tija na weledi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba niwaahidi Wanakyela kwa usumbufu mkubwa wa Mheshimiwa mbunge Ali Jumbe, na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, hii barabara tuweze kuitendea haki na Wanakyela, lakini pia hata nyinyi muweze kufanya mawasiliano mazuri na majirani zetu kule Ludewa na mkoa wa Njombe. Ninaomba barabara hii niichukue, TANROADS waifanyie upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, tujue gharama za kuitoboa hii barabara kutuunganisha na kule Ludewa. Hilo ndio naweza nikawaahidi. Utaratibu wa barabara hizi na hii barabara kwa taarifa nilizozipata, pamoja na kuwa fupi, lakini ni ya gharama kubwa sana. Lakini tunatambua barabara hii ikitobolewa italeta mageuzi ya kiuchumi Kyela, mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Njombe. Naomba niwaahidi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tukaifanyia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Ningependa niwataarifu kwamba Mheshimiwa Rais, kwa kujua umuhimu wa mawasiliano ya barabara, wakati tunasaini barabara ya Isongole, Kasumulu, Ipiana mpaka Katumba Songwe, sambamba na ujenzi huo barabara ya Kafumba, Kandete, Lupaso mpaka Kibanja yenye urefu wa kilomita 56 na yenyewe mkandarasi atakuwa anaijenga. Kwa hiyo mnaona ni namna gani mitandao ya barabara ndani ya mkoa wa Mbeya chini ya uongozi makini wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan unavyo mtandao wa barabara unazidi kuimarika, na mkoa wa Mbeya kwa sababu wana Mbeya ni wachapakazi, kilimo hapa mnachangia kwa kiasi kikubwa kwenye kapu la taifa. Sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kushirikiana nanyi waheshimiwa wabunge kuhakikisha haya tunamsaidia Mheshimiwa Rais yatekelezwe ili CCM izidi kudumu na kudumu na kuendelea kuwa madarakani. CCM oye! Mama Samia oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.